Naam, habari gani na nikaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Utakuwa nami Captain Michael Maluwe kuletea habari za kimichezo. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeondoka usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam kwenda Praia nchini Cape Verde tayari kwa mchezo wa kundi L wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika 2019. Mwenzetu Masudi Yenye alikuwepo katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam na hii ni taarifa yake.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa njia moja kuelekea nchini Cape Verde kucheza mchezo wa tatu wa kufuzu mataifa Afrika AFCON itakayofanyika mwakani kule Cameroon, na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe 12 kabla ya kurudiana tarehe 16 kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Hapa tutapata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa msafara wa kikosi hiki ama wa timu hii Yusuf Singo, atatueleza safari imefikia wapi, na hapa wamejitokeza watu mbalimbali akiwemo Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya michezo, ambaye na yeye tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Pia tutazungumza na baadhi ya wachezaji na kocha msaidizi wa kikosi hicho, watueleze safari hii wanachukuliaje na mchezo huo kwa ujumla.
Mipango ni mizuri, tumetuma watu ambao wameangalia hali halisi kule na nashukuru wametuletea taarifa ambayo tumefanyia kazi, kama taarifa moja ile ambayo tusingeweza kuifanyia kazi tungeishia pengine kubadilisha ndege mara mbili hata pale, lakini sasa hivi ndege ni ya moja kwa moja mpaka sehemu kuchezea mpira. La vile vile nasikia kule timu ya taifa Tanzania ni gumzo kubwa upande wa Cape Verde, kwa sababu tulishakutana nao mara ya mwisho nadhani tuliwafunga mabao kama 4-1. Kwa hiyo timu ya Tanzania inajulikana vizuri katika visiwa hivyo.
Kwa kweli tungependa safari hii ama mwaka kesho kule Cameroon timu yetu ya Tanzania iende kushiriki katika mashindano haya ya AFCON. Kama mnavyoona Mheshimiwa Waziri alianzisha kampeni kali na unaona dhamira ya Mheshimiwa Waziri, na mpaka usiku huu unaona yuko hapa anataka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji Mheshimiwa Waziri pia ameongea nao, wana ari kubwa ya kuhakikisha kwamba hii dhamira na mshamsha wa Tanzania iliyoanza wanahakikisha kwamba hawatuangushi hata kidogo. Kwa hiyo tunafikiria itakuwa ni safari nzuri, safari ambayo huenda ikafufua matumaini mapya wa Tanzania.
Mechi hizi ni ngumu kusema kweli, ni mechi ambazo za qualify au kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Si mechi rahisi, lakini nafikiri kwamba this time tunakusudia kutaka nafasi ya kwenda AFCON. Kwa hivyo tunaenda kupambana, tunaomba Tanzania wote watuombee ili kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo.
Huu mchezo kwanza utakuwa mgumu kwetu sisi kwa sababu tunaenda ugenini, umeona, lakini Mungu ndo anayejua kama atatupa matokeo au kutotupa matokeo, lakini Mungu ndo anayejua yote. Lakini kwa uwezo wake Mungu tunamwomba Mungu tutarudi na ushindi Tanzania.
Mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu na tuwezi kuwajua wenzetu wamejiandaa na sisi tumejiandaa vizuri. Kikubwa Tanzania tuombee tu, tunaenda kupata matokeo mazuri sana.
Naam, hiyo ni taarifa ya mwenzetu Masudi Yenye kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tayari kikosi cha timu ya taifa kimewasili salama nchini Cape Verde ambapo mwenzetu James Samuel aliambatana na timu hiyo anakuja na taarifa kamili.
Ni baada ya masaa 10 na nusu safari ya zaidi ya kilomita 7,000 na ushee hivi kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka Praia nchini Cape Verde, na timu ya taifa ya Tanzania imewasili hapa majira ya saa 5, lakini kwa Tanzania ni saa 9 alasiri, na safari ilikuwa na kituo kimoja tu kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka Douala nchini Cameroon, na baada ya checking ya ndege na kujaza mafuta iliweza kuruka kwa masaa 5.5 tena mpaka kufika katika uwanja wa Nelson Mandela hapa Cape Verde. Vijana wote wako sawa na mashabiki wote wako sawa, hamasa ipo juu kabisa, hakuna changamoto zozote zile figisu ambazo labda unaweza ukahisi unaweza ukakutana nazo hapa, hakukuwa hivyo. TFF waliweza kufanya masuala ya kufuatilia mapema. Kulikuwa na wenyeji hapa ambao ni Watanzania kutoka shirikisho, wameipokea timu na timu tayari imeelekea hotelini, huku mashabiki pia wakiungana. Kwa hiyo tunachokisubiri hapa ni mwendelezo wa hiki. Nikiripoti kutoka hapa, mi ni James Samuel wa Azam TV Praia.
Miongoni mwa wachezaji wa Taifa Stars waliowahi kucheza dhidi ya Cape Verde katika ardhi ya Cape Verde siku za nyuma, Kelvin Yondani ambaye sasa yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yondani ambaye ni beki anaamini kuna kazi ngumu dhidi ya wapinzani wao ambao sasa wameimarika, lakini na wao pia watapambana kupata ushindi.
Timu ni nzuri na kipindi kile ambacho tulikuja Cape Verde na sasa hivi hata wale Cape Verde sasa hivi wamebadilika. Sasa hivi na wenyewe wameonekana ni professional, wanacheza vizuri, lakini tumejiandaa vizuri na watu wanajua tunaenda kufanyeje. Kila mtu atajituma, kila mtu atajituma juu ya uwezo wake, tutafanya vizuri.
Tulipotoka ni takriban masaa 9 tumetumia hewani. Kwenu nyinyi wachezaji, hali hii haiwezi kuwaathiri?
Haiwezi kutuathiri kwa sababu hata mwalimu mwenyewe anajua. Hata kama Mwenyezi Mungu akijalia tukifika salama, kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya, haiwezi kutuathiri.
Akiwa mmoja wa watu walio katika msafara wa Taifa Stars kwenda Cape Verde, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars aliyefunga goli mwaka 1979 lililoipeleka Tanzania AFCON ya mwaka 1980, Peter Tino amesema mchezo wa Taifa Stars na Cape Verde ni kama fainali, tofauti na michezo miwili iliyopita dhidi ya Uganda na Lesotho.
Mimi sina maneno mengi sana kuongea, ila ninachosema kwamba mechi zilizopita, mechi ya Lesotho na mechi ya Uganda Cranes, hii ilikuwa part of training. Hii mechi tunakwenda kucheza sasa hivi na Cape Verde, hii ndio finali yetu sisi. Sina budi kusema kwamba mimi nasuhudu tena kusema kwamba mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa zamani, mimi nawapa kijiti, nawaachia kijiti hawa wachezaji wote wa sasa hivi wa Tanzania, ili watutoe kimasomaso wa Tanzania wote watupeleke katika fainali hizi za AFCON mwaka 2019. Hilo ndo ombi langu mimi. Matumaini yangu ni makubwa mno, kwa sababu hapa walipo tupo nao ndani ya ndege pamoja hapa, ni watu wametulia na akili zao zote, mawazo yao yote yako kwenye mechi hiyo, kiasi kwamba nikiangalia sura zao na akili zao wananionyesha wazi wazi kwamba wana hasira na hii mechi ya Cape Verde. Na hii hasira yao mechi ya Cape Verde wakaitoe pale ndani ya dakika 90, mechi zilizobakia zote zitakuwa nyepesi mno.
Naam, huyo ni Peter Tino. Timu ya taifa ya Uganda, Uganda The Cranes, leo imezindua jezi yao mpya ambayo wanatumai itaenda na kampeni yao ya hamasa ya kuelekea AFCON 2019. Kwa haya na habari nyingine za kimichezo, Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
The Uganda Cranes katika jezi yao mpya iliyozinduliwa Jumatano hii. Rangi za kawaida kidogo, ila bendera sasa imepewa umuhimu zaidi kwa kuwekwa katikati ya shati. Jezi nyeupe za kuvaa ugenini na nyekundu nyumbani. Tangu kubadilisha wafadhili, jezi ya manjano iliyokuwa inavaliwa nyumbani sasa nafasi yake ilichukuliwa na rangi nyekundu, na manjano ni ya kutumia nje pamoja na nyeupe. Walinda goli nao wamepata rangi zao mpya. Hii pia ni kwa timu ya wanawake, na mshindi katika mashindano ya kubuni muonekano mpya wa jezi hii amepewa shilingi milioni 2.5 za Uganda. Furaha kwa wachezaji.
It's an amazing kit.
Hii kwa kweli ni jezi poa.
But mostly it's the result that matters. So for us, it's all about putting the results on the table.
Ila la muhimu zaidi ni matokeo. Tunataka ushindi.
We will miss our old jersey because of a lot of memories we did in it.
Bila shaka tutakosa jezi zetu za zamani, hasa kutokana na kumbukumbu zake, lakini natoa ahadi kwamba na hizi jezi mpya nazo tutazipata sita.
But I promise in this new jersey we've just launched today, we are also going to create memories in it.
Ilikuwa siku nyingine ya mazoezi kwa timu ya taifa ikijiandalia kuchuana na Lesotho Jumamosi hii mjini Kampala na baadaye kuelekea Maseru huko Lesotho kwa mechi ya kulipa.
What we want to do is to play attacking football. That is our strategy, our main strategy now, because we want to win, and there is no winning without attacking.
Strategia yetu ni kushambulia iwezekanavyo kwa kiu ya kufunga mabao, na ndipo palipo na ushindi. Huwezi kushinda bila kushambulia, na tuna faida ya kuwa nyumbani, na bila shaka tukipata ushindi hapa tuna bahati kubwa ya kushinda kwao.
So that's mainly the thing. We are going to make sure we attack, since we have the advantage of playing back at home.
Timu ya taifa ina morali kubwa sasa licha ya kusawazisha na Taifa Stars. Rais Museveni usiku uliokesha Jumatano aliwapokea wachezaji na kuwapa shilingi milioni 200 sawa na dola 53,000 kama timu na milioni 5 kila mchezaji au sawa dola 1,300 kwa kila mmoja kwa motisha. Isitoshe, rais pia amewapa ahadi ya kukodesha ndege rasmi kubeba timu hiyo katika mechi ya marudio huko Lesotho. Kwengine, wachezaji wa mchezo wa kubeba vyuma vizito RM Powerlifting nao wanamalizia malizia mazoezi kujiandalia mashindano ya kimataifa huko Ohio, Marekani. Timu ya Uganda ina mwanamke mmoja ambaye yuko kati ya wanaume pekee, na licha ya kuungwa mkono na wenzake bado ana kazi ya kukubalika kwengine, hasa kwa watazamaji wa Uganda.
There's nothing that was created for only men.
And women, you can do anything.
Watu wanakuogopa kwa sababu una nguvu, na kawaida unajua wanaume hawawi na hedhi, na hivyo nyakati hizo nguvu zako hupunguka mara kwa mara.
Mashindano kwa kiwango cha kimataifa ya CrossFit and Powerlifting yalifanyika kwa mara ya kwanza nchini Uganda mapema mwaka huu, ambapo Daniel Karunji aliibuka nafasi ya pili na anatarajia kufanya bora katika mashindano yajayo ya Arnold Classic huko Columbus, Ohio. Mwisho kabisa, raia wa Garuga kwenye ukingo wa Ziwa Victoria nje kidogo ya mji wa Kampala wamepewa lishe ya macho, huku waendesha gari za rali na pikipiki wakifanya mazoezi kujiandalia mashindano ya Jumapili ijayo. Wanaspoti maarufu nchini katika mashindano haya wote walishiriki katika majaribio haya kabla ya kushiriki katika mashindano tarehe 21 Oktoba, mashindano yaliyoahirishwa kwa sababu za usalama. Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Naam, taarifa ya Kasim Kaira anatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tarejea hivi punde. Asante na kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea na habari za kimichezo. Ligi daraja la kwanza ya wanawake Tanzania Bara imeanza uwanja wa Karume na Uhuru jijini Dar es Salaam, huku ikikumbwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya timu, hususan utata katika usajili wa wachezaji. Timu ya Bahe Baha Kyela ya mkoani Mbeya imekuwa ya kwanza kuibuka hadharani na kulalamikia ukiukwaji wa kanuni kwenye ligi hiyo, huku madai yao yakifika kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Timu za Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ligi daraja ya kwanza ya wanawake ikiendelea kwa jumla ya timu 13 kutoka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania bara. Na hii leo tayari ni siku ya tano ikiwa mashindano haya yanaendelea. Lakini ndani ya mashindano hayo tayari kumekuwepo na figisu figisu za baadhi ya timu kutofuata sheria za mashindano hayo. Na tumejaribu kuzungumza na viongozi wa TFF Baraka Kizuguto aweze kutupa ufafanuzi juu ya hili.
Malalamiko yamefika, na katika kuwasilisha malalamiko kuna aina mbili: kuna kukata rufaa au kuna kuwasilisha malalamiko. Yote hayo TFF inapokea na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kazi hayafanyiwi na secretariat. Kuna kamati, wanasema katiba, yani kanuni zinaongoza kwamba kuna kamati ambayo pia inasimamia na kuendesha mashindano. Hao ndio wana nafasi ya kukaa na kupitia na kutoa maamuzi katika malalamiko yaliyowafikia mezani kwao.
Miongoni mwa timu ambazo zimelalamikia kwa baadhi ya timu kutofuata sheria ni timu ya Abehe kutoka Kyela mkoani Mbeya. Nao tukapate kuwasikiliza ambavyo wameweza kukata rufaa ndani ya TFF, lakini mpaka hivi sasa bado hawajashirikishwa na huku wakidai kutishiwa.
Mapinduzi Queen waliwachezesha wachezaji watatu na mmoja ambaye hajasajiliwa, hayumo kwenye registration kabisa, ambaye anaitwa Jovita Mpululu. Kwa hiyo sisi tulipopeleka malalamiko yetu mpaka sasa hivi hatujatimiziwa. Na mechi ya pili tena, mechi ya pili wamechezesha wachezaji 7 ambao hawako kwenye registration. Kwanza walisema kwamba tusipoleta timu uwanjani tutapigwa faini milioni 1 na viongozi watasimamishwa miezi 12 wasishiriki mambo ya mpira wa miguu na kupiga faini 500,000 kila kiongozi wa timu. Hilo lipo, ni kweli kabisa tumetishiwa.
Sakata hilo tayari limemfikia waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo hii leo akiwa mgeni rasmi katika mkutano wa baraza la michezo BMT hakusita kulibwaga mbele ya viongozi wa mashirikisho pamoja na vyama.
Yanayofanyika yamenishangaza kweli. Nimewapigia viongozi wote wa TFF kwamba kama ndio TFF hii, mimi siwezi kuwaunga mkono. Maana bwana, wamekuja watoto wanaeleza na nimethibitisha, wanasema mheshimiwa, tumefika siku ya kwanza tumesisitiziwa lazima kanuni ziheshimiwe, lakini umomo kuna baadhi ya watendaji ndani ya TFF wanawaambia wengine wabakizeni tu, hamna shida. Kwa hiyo timu zimeanza, watu wanacheza. Haya, wamo watu 7 waliocheza ligi kuu wanalalamika, wanaambia nyie chezeni tu. Sasa tutatumikaje sisi kama ngazi za kupandisha watu kuingia ligi kuu? Msipocheza tunawafungia mwaka mzima na faini milioni 1. Hatuwezi kuendesha michezo namna hiyo.
Nimewambia vijana, gomeni, nchi yenye ina uhuru, acheni. Lakini pia kuna ngazi ya pili, nendeni mpaka BMT. Huwezi kuwa Mungu mdogo katika michezo inayohusisha wananchi, halafu makosa ya kipuzi kama haya.
Kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante Sports Lady Timzo Kalugira. Mashindano ya golf ya mkuu wa majeshi CDF Trophy yanataraji kufanyika Oktoba 13 mwaka huu katika viwanja vya jeshi vya Lugalo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kumpa nafasi mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara kufanya tathmini ya maendeleo ya klabu yake pamoja na kukutana na wanachama.
Kwa umuhimu wake ni kwamba sehemu pekee yake ambayo mkuu wa majeshi atakuja kutathmini maendeleo ya hii klabu aliyoitoa ni katika mashindano haya. Atapata fursa yeye mwenyewe binafsi au mwakilishi wake atakayemtuma, anakuja kuangalia, je, mchezo umepiga hatua gani, na ndio tunampa taarifa katika kipindi chote cha mwaka ni nini tumekifanya, na pia huwa anakuja kukagua miundombinu yake badala ya kusoma tu kwenye makaratasi.
Nichukue fursa hii kuwatangazia rasmi makapteni wa vilabu mbalimbali kwamba siku hiyo tarehe 13 tutatumia fursa hiyo kugawa vitabu vipya vya rules za michezo wa mchezo huu ambao zitaanza kutumika rasmi mwakani 2019. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 13 tutaitumia kugawa vitabu hivyo.
Na kwa kutambua umuhimu wa michezo kwenye jamii na hasa mchezo wa golf, na hasa ukiangalia umuhimu wa maudhui yanayobebwa na kombe hili la CDF Trophy, sisi kama NMB tumeamua kuendelea kuwa wadhamini wa mashindano haya kwa kutoa udhamini wa shilingi za Kitanzania milioni 26 ili kufanikisha mashindano haya ambayo sisi tunaamini kwamba ni muhimu sana.
Naam, taarifa hiyo ya gofu inatupeleka kuangalia nini ambacho kinaendelea. Shirikisho la soka barani Afrika CAF imesimamisha michezo miwili mfululizo ya Sierra Leone dhidi ya Ghana za kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 nchini Cameroon. Taarifa ya Ahmed Ali tunakuja hapo.
CAF imesema michezo hiyo imesimamishwa kwa sababu Sierra Leone haijafuata maagizo waliopewa na FIFA ili waondolewe kifungo walichotoa kwa chama cha soka cha nchi hiyo SLFA baada ya serikali kuingilia moja kwa moja masuala ya soka. FIFA iliifungia Sierra Leone kufuatia rais wa SLFA Isha Johansen na katibu mkuu Christopher Kamara kuondolewa madarakani kwa nguvu na serikali, jambo ambalo ni kinyume na katiba ya FIFA. Hata hivyo, serikali ya Sierra Leone ilikanusha kwenda kinyume na kanuni za mpira na ndipo FIFA ikaagiza viongozi hao warejeshwe madarakani, lakini haijawa hivyo. CAF imesema michezo hiyo haitachezwa kwa sasa kwa sababu SLFA imepuuza maagizo yaliyoandikwa kwenye barua yake kuhusu maamuzi ya FIFA. Jumanne ya wiki hii, FIFA ilikataa maombi ya SLFA yaliyosainiwa na Isha Johansen kama rais wake yakiomba kuondolewa kwa kifungo walichopewa. Ombi hilo lilitumwa baada ya kikao cha dharura kati ya SLFA na maofisa wa Wizara ya Michezo ambao sio wahusika halisi, lengo likiwa ni kuishawishi FIFA iondoe kifungo hicho. Lakini FIFA imesema maagizo yake ya kutaka kurejeshwa madarakani kwa rais na katibu mkuu hayajatimizwa. Kwa sasa bado haijawekwa wazi kama Sierra Leone imeondolewa moja kwa moja kwenye mbio za kuwania AFCON ya mwaka 2019 au ni athari gani timu nyingine zitapata kwenye kundi lao ambazo ni timu ya taifa ya Ghana, Ethiopia na Kenya. Kifungu cha 13 cha katiba ya FIFA kinasema chama au shirikisho la soka likifungiwa linapoteza haki ya timu yake ya taifa na klabu wanachama wake kushiriki mashindano ya kimataifa mpaka kifungo hicho kitakapoondolewa. Zaidi ya hayo, kiongozi au maofisa wa chama hawatanufaika na mpango wa maendeleo kutoka FIFA au kozi za FIFA na CAF.
Taarifa hiyo basi ndo imetufikisha mwisho wa habari zetu za MSHIKEMSHIKE kwa siku ya leo. Ulikopo nami Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima ya MSHIKEMSHIKE, nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea na usiku mwema.